Dickson Isaac Ambundo, pasi imefika ile vizuri, Michael Ulambo, mpira unatolewa nje, tafsiri ni kona. Bana kutolewa nje ule mpira na Justin Omari Bilali. Kona inakwenda kina kwenda kucheza. Hey! Mpira umeingia ndani ya kamba, unatangulia. Fountain Gate wanaweka mpira ndani ya lango. Fountain Gate kama ilivyo kawaida yao wanapocheza hapa lazima uweke mpira ndani ya kamba, wanatangulia. Tazama kona ambayo ilikuwa imepigwa wakapotea, pamoja na mlinda mlango Yona Amos ambaye alitoka kwenda kucheza ule mpira. Mlinzi ambaye alikuwa katika goal line akashindwa kuutoa ule mpira ukaenda katika zile net. Elie Mokono weka mpira tena mrefu huku, Laurian Makame katika ulinzi, mali ishachukua tena na George Enoch Mpole. Pauline Kasindi jaribu kunyanyua, pengine nafasi, unacheza mpira unaweka ndani ya kamba. Wana level scoreboard Pamba, wana level scoreboard. James Mwashinga wanarudi katika mchezo Pamba anaiweka ile katika nyavu zile. Tazama Pauline Kasindi, George Enoch Mpole aliweka kwa Pauline, akaiweka ndani ile. Mwaita Gereza akajaribu kuiweka tena katika penalty box akamaliza James Mwashinga. 1-1. Watu wanajaribu kuharibu plani yake, anaambiwa nyanyuka, wanaondoka Pamba sasa. Pale. Kadi nyekundu imeshikwa na mwamuzi. Kadi nyekundu imeshikwa na mwamuzi, inakwenda wapi? Tusubiri tuone kile ambacho atafanya mwamuzi, sababu mwanzo ilikuwa inaonekana ile nyekundu ndio iko kipaumbele, na sasa hivi naam, kadi nyekundu imetoka, kadi nyekundu. Kadi nyekundu imetoka kwa Kasim Suleiman Hamis. Tazama tukio la kwanza, Salum Ramadhani Kiimbwa. Hiyo hapo mwamuzi akasema hapana, nyanyuka, boli iendelee. Pamba akawa wanaondoka na boli, wakati Salum Ramadhani Kiimbwa yuko pale chini, wakawa wanaondoka taratibu Pamba kutengeneza majambo. Abdalla Yasini kulandana akafika kwa Pauline Kasindi akamweka chini. Kasim Suleiman Hamis aliruka, bila shaka ule mguu wake ulivyotua kwa Pauline Kasindi ndio ambayo mwamuzi amekwenda kumpa adhabu kwamba hustahili kuendelea na mchezo. Kasim Suleiman jaribu kucheza tena, George Enoch Mpole anaambia sijaiona. Zikiongezwa dakika 3, anajaribu kuondoka Pamba sasa, pengine miongoni mwa nafasi nzuri ya kuandika bao la pili. Mambo ni mengi, unacheza mpira, bao la pili, wanauweka mpira kambani. Saleh Masoud, zikiongezwa dakika 3 kipindi hiki cha kwanza. Tazama, ukaenda kumpita mlinda mlango Fikirini Bakari. Saleh Masoud. Fuko Elias chukua nafasi ya Salum Kihimbwa. Mali anayo sasa, huko anajaribu kupita kwa Laurian Makame, anaomba mchezo kuelekezwa lango la Fountain kwenda kucheza goalkeeper Bakari Fikirini. Anaweka mpira, bao la tatu kwa Pamba, bao la tatu kwa Pamba. Fikirini Bakari alikwenda kwenye corner flag kule, akaanza ile boli, lango likawa liko wazi, defender yule akachelewa kwenda kucheza ule mpira, ukarudishwa tu kwenye zile net. Kuona huko pale, tazama, alianza ile kwa mlinzi ule Hezbron Mwamwenda, ukafika alipo Ally Ramadhan Oviedo, taratibu mpira ukaenda kwenye nyavu zile.